Hujambo na karibu popote pale ulipo mwanamichezo mwenzangu, tukiendelea kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo kupitia sehemu moja tu. Hapa ni Dream Online TV, na pasina shaka yote tayari umeshakwisha kusubscribe, na kama bado basi nikukaribishe wasani wako huu kuweza kuhakikisha kwamba una subscribe, huku pia ukiendelea kuzipata taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa katika michezo ni kuhusiana na CAF Confederation Cup ambako wawakilishi kutoka Afrika Mashariki na Kati hawa si wengine ni wekundu Msimbazi Simba kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania. Mnyama Simba, inawezekana ni mnyama atishaye kuliko yoyote mwituni, ndiye anayetuwakilisha kwenye michuano hiyo, na tayari amecheza michezo miwili ya kombe hilo la shirikisho kwenye kundi D, yeye ndo akiwa kinara kwa alama 4 hapa nyumbani nchini Tanzania, akifanikiwa kumfunga ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast goli 3-1, lakini alivyokwenda ugenini dhidi yake na Gendarmerie National pale Niger akafanikiwa kupata sare ya goli 1-1 ambayo haikuwa mbaya, licha ya kwamba kwao wanasema hayakuwa matarajio yao, yalikuwa ni kushinda, lakini kupata alama moja pia inawafanya Simba kukusanya alama zipatazo 4 kwenye michezo miwili, huku pia wakiwa wako tayari kwenda kuwavaa RS Berkane pale Morocco ambako wako njiani kuelekea huko ambako tayari watacheza mchezo tarehe 27 ambako ndipo tarehe rasmi itakayopigwa pambano hilo, na mara baada ya hapo watarejea nyumbani kuendelea na ratiba zingine ikiwemo ligi kuu, na hapa nyumbani tayari wamepangiwa mchezo wao wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Sasa taarifa za ndani ambazo nimezipokea kwenye vyanzo vyangu vya uhakika kabisa, ambako pasina shaka yote huenda ikawa hivyo, na zinaelezwa kwamba taarifa za ndani huenda Bernard Morrison BM3 akampisha mchezaji kutoka pale Zanaco, si mwingine ni Moses Phiri, ambako taarifa za ndani kabisa ambazo hazina chembe ya shaka ni safari inamkuta Bernard Morrison ndani ya Simba. Hata afanyeje? Ni kwamba Mzambia Moses Phiri wa Zanaco amesha saini mkataba wa awali na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao unaanza Agasti mosi mwaka huu, na wameshakubaliana kila kitu. Simba walimsainisha Morrison hivi karibuni, lakini sasa wamemrejeshea kikosini, kwa maana walimsimamisha, lakini wamemrejesha kikosini kwa sharti la kutakiwa kuonyesha kiwango cha juu ndani ya mechi mbili mfululizo na asikutwe na kosa lolote la utovu wa nidhamu. Usajili wa Moses Phiri unamaanisha pia Young Africans wamepigwa changa la macho, kwani msimamizi wa staa huyo, kwa maana ya meneja huyo, alikuwa na mawasiliano ya karibu na klabu Young Africans akiwaahidi watulie kwanza msimu umalizike huko Zambia. Simba wamemrejesha Morrison ili awaboost kwenye mechi mbili ngumu za ugenini ambayo ilipita hiyo dhidi ya US Gendarmerie ya pale Niger pamoja na RS Berkane ya pale Morocco, lakini jezi yake atakabidhi kwa Moses Phiri punde tu. Pia viongozi wamekubaliana watamchomoa mkataba wake utakapomalizika mwishoni mwa msimu, kwani wamejiridhisha si mtu sahihi kwao na amekuwa na makosa yanayojirudia ambayo hayavumiliki. Mmoja ya vigogo wa Simba ametueleza moja kwa moja kwamba Morrison ana uwezo mkubwa, amecheza kwenye kiwango chake akibeba timu, lakini amekuwa si mtu wa kutegemea kikosini kutokana na mienendo yake ambayo haiendani na harama ya club ilizotumia dhidi yake kuanzia usajili mpaka mishahara yake. Kwa hiyo hizo ndizo taarifa nilizonazo za ndani, na hii ni taarifa ambayo inasubiriwa tu kwa nyakati kwa mara kuweza kutimia, na mwisho wa siku Mzambia Moses Phiri anakuja kuungana na Wazambia wawili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, si wengine ni Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ambaye amerejea akitokea RS Berkane pale Morocco, lakini pia Rally Bwalya ni miongoni mwa Wazambia ama Mzambia mwingine ambaye atakuja kuungana naye. Kwa hiyo hivyo huenda wakawa Wazambia watatu wa kikosi hicho cha Simba, huku pia ikiwa ni hatari zaidi pindi ambako itakuja kuklik na kuwa kwenye mwendo mzuri wa klabu hiyo, huku pia wakitegemea kuweza kuwa na kikosi imara zaidi kadiri ambavyo siku zinasogea, huku wakipambana katika michuano ya kimataifa ikiwemo kombe la shirikisho barani Afrika, ambako kwenye hatua ya makundi kama watafanikiwa Simba kutinga hatua ya kwa maana kuvuka kwenye hatua hiyo, maana yake watatinga hatua robo finali na hatimaye kuanza kupambana kuyafikia malengo yao ambayo ni nusu finali ama kuweza kuvuka malengo yao na kutinga fainali ya michuano hiyo, huku pia matarajio makubwa ya baadhi ya wadau wa soka ikiwa ni kumwona Simba akitinga hatua robo ya fainali, kwa maana yake kuweza kulitoa kombe hilo. Kama itafanya hivyo, basi hii huenda ikawa ni historia nyingine na ikatimia kwa kile ambacho Simba wanakitarajia. Simba wamesafiri, safari yao ilikuwa nzito kweli kweli, kwa maana akitokea Niger Hii ikiwa ni safari yao ya kuelekea Morocco na hawawezi kwenda moja kwa moja pale Morocco, na hivyo safari yao kama ambavyo wamebainisha kwenye mitandao yao ya kijamii ikiwemo Instagram, wameweka bayana kwamba wanatoka Niger na kuelekea Ulaya kwa maana ya Uturuki, lakini pia watarejea Afrika kwa maana mapema hii leo, na hivyo kutua Morocco. Muda huo ndo wa kujitofautisha wa kile ambacho kinachukua nafasi, na kwa kiasi kikubwa mengine tofauti tofauti. Tunaendelea pia kukufahamisha kadiri ambavyo mambo yanayoendelea kuchukua nafasi kwa upande wa klabu hiyo, huku pia kukiwa na taarifa kwamba huenda wakaachana na mshambuliaji wao Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye amekuwa na majeraha ya kujirudia rudia, jambo ambalo pia huenda likatoa nafasi kwa wachezaji wengine ambao Simba anataka kuwasajili akiwemo Adebayo, mchezaji ambaye amekipiga kwenye kikosi cha US Gendarmerie ya pale Niger, kikipiga vizuri sana akimsumbua Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, huku pia nikimsikia Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba, akieleza kwamba huenda wakazungumza na rais wa klabu hiyo kuweza kuhakikisha kwamba anaipata saini yake. Ni mchezaji mzuri ambaye amefanya vizuri sana, na hivyo akitegemea kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza kuendelea kuwasaidia katika msimu unaofuata. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi? Unaweza pia ukaniandikia moja kwa moja kupitia kwenye eneo la comment, na mimi nitasoma kile ambacho umekiandika. Lakini kubwa zaidi, hakikisha kwamba una subscribe, kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini kama tayari nikuambia shukrani sana, endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo. Baada ya hapo tunashare vitu vingi vya kimichezo, na unaweza ukanijuza pia unapatikana wapi, kama ni ndani ya Tanzania ni mkoa gani, wilaya gani na maeneo gani pia, kwa sababu tuweze kufahamiana kwa uzuri zaidi. Lakini kama ni nje ya Tanzania ni taifa gani? Wako rafiki zangu kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo Oman, wamekuwa wakitufuatilia moja kwa moja. Labda nitazame tu kwa wale ambao wameandika kwa kupitia kwenye comment kwenye stories zetu mbalimbali zilizopita. Nikitazama hapa yupo Abu Jumanne akiwa amechangia kuhusiana na story inahusu Simba akiwa angani, lakini Jafari Ufuku naye pia nimeona ujumbe wako. Yuko Waziri Msuya, nimeona pia kile ambacho umekiandika. Habiba Mohamed, Abdul Latif Hassan, Adam Kiembe, Elias Tano, na nimeona pia Fatuma Alishage, lija kwamba janiambia atoke wapi, Saif Sungura, lakini pia Moga Peter pamoja na Steve Kapuga anakuwa wa mwisho, na Rao John pamoja na Francis Kalitus. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, endelea pia kutufuatilia moja kwa moja, subscribe, uendelee kuzipokea taarifa hizi kwa undani